Mambo ya kuokota chupa hiyo, ukakuta kuta chupa tu, umekota chupa unasema hii inafaa hii. Kuna safari moja bwana mmoja aliokota chupa, yeye aliokota baharini, akaikuta na kizibo ile chupa. Kumbe mle mna jini mkubwa sana, ametoa ahadi atakayenifungua kabla ya muda fulani, basi huyo ntampa zawadi, na atakayenifungua baadaye mapambano mimi na yeye lazima mpaka nihakikishe naua. Jamaa akachelewa, akaja kufungua wakati siwo, wakati wa mauaji. Uliona chupa kazibua, oh! Da, ikatoka ile kitu kikatoka, si cha kawaida. Kufika naona kasimama mkubwa sana, anamwambia sasa, ama zako ama zangu, sasa mauaji yanakuja. Nimetoa ahadi atakayenifungua kwa tarehe hii, sasa anakwenda. Haya anayaona wazi wazi, lakini kuyaona kwake ilikuwa kwenye nini? Kwenye usingizi. Si kama alikuwa labda hiyo kwenye usingizi, imekuja ndoto nzito kama hii ya kuokota machupa, hiyo taarifa hizo tunatoa. Na wachawi wanapenda sana kutumia chupa kuzika chupa. Maduka mangapi yamezikiwa vichupa vichupa? Mtu utasikia nyumba sijui inawekwa zindiko, itawekwa vichupa vinne vidogo vya arki vile wanatumia, inawekwa zindiko hilo, ndani yake mna majini wengine. Majirani wangapi washawekewa chuma ulete kwenye duka lao? Mtu anachimba pale anaweka jini chuma ulete, ukiuza hakuna chochote kinachokuwa. Jioni unapata mahesabu, umeuza vizuri 50,000, jioni mahesabu unakuta shilingi 10,000, 40 haimo. Ndio hali kama hiyo. Mitaa mingine hata biashara haifanyiki. Sio biashara tu, watoto hawaleleki. Watoto pia wanafanywa husda, mke pia atafanywa husda. Ndani mnaona ugomvi, mnagombana, kumbe husda imefanywa pale. Basi yule bwana baada ya kuona ndoto ile, ikabidi ikatokezea ile ndoto, ikaja msaada. Sasa anaona kuna msaada, na msaada alioona yeye akaona kuna watu wanatokezea, akaona bwana, wale watu huweza akanisaidia. Akamwambia jamani, hebu njooni, njooni jamani, huyu jamaa anataka kuniua. Wale jamaa wakamwangalia hivi, kumwangalia akamwambia, sisi kwa huyo bado hatujenda. Anamwambia bwana, unanichelewesha mimi ndo nataka kukumaliza bwana. Akamwambia nisomee, hebu ngoje kidogo, huenda nikapata msaada. Wakatokezea watu 30. Baada ya wale watano wakaja 30. Basi kuwaona watu 30 pale, akamwambia jamani, naomba msaada jamani, na wanamjua wale watu wananijua, mbona wanipi msaada? Kuangalia kumwangalia kitu sio cha kawaida. Ambia hatuwezi kupambana nacho, safari wamekimbia. Akaambiwa sasa huna lako, umemaliza. Amekwambia jitetee unavyotaka, lakini mimi ukishamaliza nimalize. Akamwambia niachie basi japo dakika ya mwisho, mara tatu niachie. Akaja jamaa mmoja hivi, kuja jamaa mmoja, ambia bwana, njoo nisaidie. Akamwambia nini? Na jamaa si unamuona kiumbe hicho sio cha kawaida. Ambia ala, nataka kufanya nini? Ah, nataka kunidhuru bwana. Ala, nataka kukudhuru eh. Wewe jamaa vipi, mbona unataka kumuonea huyu? Mmetoa ahadi, kanitoa kwenye chupa. Kwa hiyo midamu kanitoa kwenye chupa humu, lazima leo ale kibano na mpaka nimmalize. Na kama utamsaidia na wewe utakwenda. Akamwambia sikiliza, watu wana elimu za hikma bwana. Akamwambia sikiliza, kwanza mimi nashangaa kiumbe kama wewe humu ndani ya chupa uliingia vipi? Hebu nipe sifa, uliingia vipi? Ambia bwana, humo bwana. Nimeingia, ndaingia humo, huwezi, hebu ingia basi. Kejele ushindani, ingia, ingia. Na Yesu akajitia jazba, akajitia. Jamaa akamwambia lete kizibo. Takbir! Takbir! Dawa mpaka kiama. Kuzibwa pale, jamaa akamwambia twende zetu. Kimbia. Ina maana ndo namalizia mada yangu, pana kazi nataka kufanywa hapo. Kimbia. Jamaa akakimbia. Basi baadaye kwenye ndoto yake ile akaenda akauliza, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Waulizeni wenye kujua bwana, maana kuna wengine hawaoti. Ukiwa huoti mgonjwa wewe, na ukiona ota ndoto mbaya mgonjwa vile vile.